Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata zile taarifa zote ambazo tunakupenyezea kupitia Majanta Online TV. Bana, yako mengi kweli kweli. Wakati huo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ikiwa imeweza kusimama kupisha michezo ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, hususan katika kuwania kufuzu michuano ya CHAN Africa. So mambo yameendelea kuwa mengi sana bwana. Kuna taarifa ambayo inaendelea pia kusambaa ikimhusisha beki kisiki wa Simba Sports Club, wengi wakimuita mzee Joash Onyango, kwamba kutokana na kutopata nafasi katika kikosi hicho anashinikiza kuweza kutimka katika kikosi cha Simba Sports Club, na hiyo ni kutokana na kukosa nafasi mara baada ya ujio wa Ouattara. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini sasa inasemekana moja kati ya sharti ambalo Joash Onyango ameweza kuliweka kunako kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba sasa hivi kama wao watahitaji endelee kusalia katika kikosi hicho, wahakikishe kwamba katika kikosi kile cha First 11 basi naye pia anakuwa na nafasi yake pale ili aweze kusalia katika kikosi hicho. Kwingineko atatimka kunako kikosi hicho kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa. Ni maneno kwake Joash Onyango, na hiyo ni mara baada ya kuweza kuangalia pia na kuweza kutazama kwamba nafasi yake imekuwa ni finyu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi nafasi yako, ushauri wako na uonaje? Komenti yako pia kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kumwachia Joash Onyango aweze kuendelea na shughuli zingine au pengine kuendelea kusalia naye katika kikosi hicho. Kuna taarifa nyingine ambayo pia tuko nayo ikimhusisha nyota wa kimataifa raia wa Burundi pale, huyo namzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye yeye alitimka hapa nchini Tanzania na kuweza kuondoka mara baada ya Young Africans kuweza kuachana naye kwa lile lililotajwa kwamba akiwa na utovu wa nidhamu mara baada ya kuweza kutimka katika kambi ya Young Africans, na baadaye Young Africans wakatoa taarifa kwamba tayari wameshaweza kuachana na Saido Ntibazonkiza, lakini pia mara baada ya kuweza kukamilika kumalizana naye katika mkataba wake. Sasa taarifa za ndani inasemekana tayari Geita Gold wameshaweza kuinasa saini ya nyota huyo, na msimu huu pia tunaendelea pia kumwona Saido Ntibazonkiza akisalia kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Vipi kuhusiana na swala hilo? Saido ni mchezaji ambaye ataenda kukuongeza kitu kikubwa kuna kikosi cha Geita Gold akija kukutana na kina George Mpole pamoja na wachezaji wengine wazuri kabisa wakongwe ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia ya soka nchini Tanzania. Basi nafasi yako pia bwana, endelea kusubscribe Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.